E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye peji ya Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hii video akiwa na Paula pale dukani kwa Paula. Alafu Juma Lokole bwana akawa anamwambia Paula kwamba Marioo lazima atamuolea mke wa pili. Lakini Paula akasema kwamba hawezi, yani mimi ndo wa kwanza na mwisho. Lakini pia Paula akasema kwamba mtoto, Juma Lokole akasema kwamba da, mtoto nimemwona bwana, umezaa mtoto mzuri kweli kweli, alafu cha ajabu kafanana na Kajala Masanja. Kwa hivyo kumbe mjukuu Amara kafanana kweli na bibi yake Kajala Masanja. Sasa Paula akawa anasema mashallah, alhamdulillah na nini, unajua zile.
Mke wa bwana Omari. Shombo ya bwana. Shombo ya bwana anajishaua mpumbavu huyu.
Lazima.
Wewe utaoja kuolewa mke wa pili wewe.
Wewe shindwa.
Kwa hiyo utaki wewe
Mimi ndo wa kwanza na wa mwisho.
Marioo akikwambia anaongeza mke wa pili hawezi.
Never.
Mbona kanajiamini sana? By the way, una mtoto mzuri. Mtoto mzuri kama mama yake na baba yake, jamani, sema kafana na bibi yake. Hilo ndio
Kama kamzaa yeye tu.
jambo la kustaajabisha kufanana na bibi. Hey. Tafanyaje tena? Watu na biashara zao. Ehe, mzigo nini seli au? Seli imeisha.
Kuna sale dukani. Hapana, mpaka Jumamosi.
Mpaka Jumamosi. Aha.
50%.
50%. Sawa, Sinza Mori. Duka ndo linapatikana. Kwa hiyo tutakuwepo hapa siku 3 mfululizo. Kama tunakesha kusubiri Christmas.
So ya hapa komenti za watu ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu akaja akasema kwamba tafuteni wenye hela jamani, hawa ambao hawana hela baadaye watawaacha tu wakipata, baadaye watawaacha tu wakipata, sio size yao. Ni ushauri wa wadada, ni ushauri kwa wadada. Anasema tafuteni wenye hela, hawa ambao hawana hela baadaye watawaacha tu wakipata wataona sio size yao. Ni ushauri tu kwa wadada. Huyu akaja akasema kwamba sawa baby, thank you. Thank you. Akasema kwamba mbona babu yake mtoto anakwepa sana, unakwepa sana kumchukua Juma Lokole. Juma akaja akasema kwamba video inayofuata utaona. Kwa sababu kwamba jamani, she is so sweet. Huyu akaja akasema very very sweet. Kwa sababu kwamba Omari we, kwa sababu kwamba hiyo pua ya Paula angekuwa nayo Zuchu angesakamwa sana. Huyu akaja akasema kwamba Paula ni mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba crush wangu mimi, I love you so much. Huyu akasema kwamba huyu mtoto ni mzuri sana jamani. Kwa sababu kwamba ila pua, ila Paula ni mzuri jamani, Mrs. Yellow. Akasema pia kwamba P Funk nimeipenda hiyo. Kwa sababu kwamba mtoto wa majani anasema ni karembo kweli kweli Paula. Wafanyakazi ni wengi kuliko customers. Kwa sababu kwamba Paula akafanana kweli na babake hadi raha. Mtoto wa juzi huyu leo anapinga ukewenza. Huyu akaja akasema kwamba karembo kama Mamara. Kwa sababu kwamba labda mganga wake awe wa Dulla Makabila, lakini kama hawa waganga tu atapigwa tukio zito hadi ataamini. Kwa sababu kwamba hivi alivyoenda kusomea udaktari alimalizaga kweli, mbona hajapangiwa kituo cha kazi? Akaja akasema mwanamke kujiamini. Kwa sababu amesema huyu bwana dada ni mzuri sana jamani, msimfananishe kabisa na mabibi vimbirikimo. Yakasema pia kwamba ukijifanya huwezi achwa, shetani ndo anatokeaga kusikojulikana. Utashtukia tu ti. Anasema huyu hapa hataki amani tena. Yaani kwa ufupi anataka muachane. So usijimalize sana Paula. Kwanza kwamba hapo kwa kama baba yake piga next mkuu. Anasema pengine tuendelee kwamba piga next mkuu, pengine tuendelee, tuko part 1. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kazuri kweli kweli, kana haiba. Kwa hiyo hapa aliposema eti hapo uliposema Marioo kwamba mtoto kafanana na, kwamba hapo aliposema Juma Lokole kwamba mtoto kafanana na Marioo, huyu hapa anasema da hapo piga next mkuu. Tuendelee jamani. Tuendelee na movie. Kwa hiyo hawataki mtoto afanane na Marioo jamani. Do. Huyu akaja akasema kwamba mimi akicheka tu kiukweli siwezi kuishi bila yeye.
Yakaja akasema kwamba shangazi kama shangazi. Kwa sababu kwamba natafuta kijana nipelekee moto mpaka niombe po. Huyu akaja akasema kwamba ni mzuri sana mashallah. Yakasema pia kwamba hasmile though. Yakasema pia kwamba ongea haraka. Ninataka anasemaje nibambiane naye. Yakasema kwamba huyu mtoto bwana kutoka mezaa nimempenda sana, sio vibinti vingine vinatoa mimba kila mwezi, wanashusha mimba. Yakasema pia kwamba nimemuona babu yake Amara. Huyu akaja akasema kwamba yani Juma Lokole bwana, unavyompenda Paula, ulitamani sana Diamond Platnumz ndo angejiweka hapo. Yani kwamba yani ungekuwa beki tatu wao mbona. Huyu akaja akasema ka Paula kazuri kenyewe. Kwa sababu kwamba maneno haya sio mageni jijini. Kwa sababu kwamba ni karembo kweli kweli mashallah. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba kudadeki nimemuona Jembe P-Funk Majani amepita hapo Lokole, nikaona na sauti imepungua kidogo. Huyu akaja akasema pia kwamba tumwambie ukweli au tumwache kwanza. Kwa sababu kwamba alafu kuna watu wanapiga maboksi kule Mbezi Beach. Anasema kwamba Paula akamzidi kila kitu hadi kupendwa. Kwa sababu kwamba eti mtoto mzuri kama mama yake na baba yake. Anasema hapo kwa baba yake nimelia sana mimi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo bado mnamshindanisha na Faima au tu achane nayo. Huyu akaja akasema anavyosema shindwa, anawajua wanaume huyu, au anasema kwamba labda mganga wake asiwe tapeli. Huyu akaja akasema huu ni wakati wake, lazima anajiamini, lazima ajiamini. Kwa sababu kwamba ila wewe ni mnafiki sana ise. Kwa sababu kwamba mwanamke ni kujikubali na kujiamini. Kwa sababu kwamba Paula ni mzuri sana, anasema kwamba sio kama wale vishangazi, mtoto bado mbichi kabisa huyo.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.